Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokukwamisha sehemu ulipo, haujawahi kuamini na kutengeneza mkakati. Okay, ngoja nikusaidie. Mnawafahamu hawa watu ambao ni wapiga debe? Mnawafahamu hawa wapiga debe? Huwa wanaamka, wakiamka wanasema ninaenda kutafuta hela, lakini anapoenda kutafuta hela hajui kama hela ataipata, hajui kama atapata wasafiri kiasi gani, lakini ana imani nitarudi nyumbani na nini. Anaenda, akienda pale anamwambia mama, unaenda wapi? Dar es Salaam, gari ninalo. Yeye hana gari, lakini gari anasema nina. Uliwahi kutafakari? Ile ni imani, na wewe unamwamini, anakuongoza kwamba ana gari, hata viatu hana hajavaa, lakini unaamini kwamba gari analo na unaongozana naye. Imani, hebu sema imani. Yaani anayekuambia nina gari, viatu hana. Pale ukiangalia kiinua hivi unaona pametoboka kule, kuna jicho chini, lakini na wewe unaongozana naye na mizigo yako amekubebea, hata uogopi kwamba anaweza akakimbia huyu na mizigo yako, lakini unaye, unakimbia naye, anakwambia gari langu ni hili hapa, mkatie tiketi, na anakatia tiketi, amepata buku. Imani imempa hela. Amen. Wako watu wako wanaumwa hawakuwahi kuamini. Leo nataka nikutengenezee kitu kidogo tu, kidogo tu. Ongezeka ukaribie chembe ya gari, halafu uone hilo tatizo linalokusumbua sasa tunataka liishe. Amen. Sasa tunataka liishe, alafu nitakutuma nenda ukafanye vipimo huko, ila usije hapo ukijaribu, njoo ukiwa umekutana na Yesu. Yesu haumuoni, ila ninaye ndani yangu. Mimi Yesu ninaye. Yesu yule yule aliyemponya yule mama alipogusa tu pindo lake, alipoponywa tu, ndio yule yule Yesu ambaye ninaye ndani yangu, anakaa ndani yangu. Amini tu ndani yako, amini tu ndani yako. Mimi sijui unapita wapi, mimi sijui unapita wapi, lakini wewe mwenyewe haukuwahi kutengeneza mkakati. Ikiwa unaenda mbele za Mungu na mkakati kwanza kwamba Mungu, ninaamini semina ile hainiachi kama nilivyokuwa, ni lazima upokee.